Ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 majira ya saa 9 za asubuhi huko wilayani Misungwi katika kambi ya mradi wa SGR ambayo yuko katika eneo la Fela, tunasema Fela Camp. Binti ambaye anaitwa kwa jina la Lucia Paulo, umri wake ni miaka 33. Huyu kazi yake ni mpishi kwenye mradi wa SGR katika kambi hiyo ya Fela. Binti huyo akiwa kazini asubuhi alishambuliwa na mfanyakazi wa huo mradi wa SGR katika eneo hilo la Fela ambaye ni raia wa China, anaitwa Zhang Yuanfeng. Huyu miaka yake ni 40, ni mpishi lakini pia anaishi hapo hapo kwenye mradi wa SGR eneo la Fela. Alimshambulia kwa kutumia mwiko wa chuma katika paji la uso la huyo binti na hivyo kumsababishia jeraha kubwa utosini lililopelekea kuvuja damu nyingi. Tukio hilo la kumshambulia lilitokana na mfarakano au kutokuelewana baina ya watu hao wawili. Kama nilivyosema, watu hao wawili wote ni wapishi. Baada ya tukio hilo, askari wa jeshi la polisi kikosi cha reli mkoani Mwanza, ambao siku zote hufanya kazi katika eneo hilo la Fela Camp, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kumtia mbaroni huyo Mchina, akawekwa chini ya ulinzi. Yule binti wa Kitanzania ambaye alikuwa ameumizwa kwenye paji la uso, kwa msaada wa wafanyakazi wa hapo kambini walimchukua na kumpeleka hospitali, huku akiwa anasindikizwa na askari wa jeshi la polisi. Wakatoa PF3 akapelekwa katika hospitali ya Bugando kwa matibabu zaidi. Yule raia wa China hali kadhalika, kama nilivyosema, alitiwa mbaroni na askari wetu mara moja akiwa chini ya ulinzi walimpeleka katika kituo cha polisi reli kilichoko jijini Mwanza katika wilaya ya Nyamagana. Wote tunajua kituo cha polisi reli kiko wapi. Mtuhumiwa aliendelea kubaki mahabusu huku jitihada za watu wa hospitali za kunusuru uhai wa yule binti zikifanyika hospitali ya Bugando. Ilipofika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, binti huyo alipata nafuu na kuruhusiwa kutoka hospitali ya Bugando alikokuwa akitibiwa. Hali yake inaendelea kuimarika. Jeshi la polisi tukatumia siku ya tarehe 22 na 23 kukamilisha taratibu zetu za kiupelelezi kwa kumhoji yule binti na kupata maelezo yake kwa ufasaha zaidi, hasa ukitilia maanani kwamba wakati wa tukio hilo hali yake haikuwa nzuri. Baada ya kupata maelezo yake kwa ufasaha zaidi, siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 jana mchana, mtuhumiwa alipelekwa mahakama ya wilaya ya Misungwi na kushtakiwa kwa kosa la kujeruhi. Jana sasa amesomewa mashtaka mchana. Namba yake ya kesi ni 44 ya mwaka 2023.